Shem, sijui mwenzangu uko vipi? Maanake nimesikia naumwa na wewe mwenyewe haupo, na mambo yenu ya jeshini huko.
Jamani, jamani, jamani. Hivi wewe Zama, nia yako nini? Mimi hapa nitoke hapa mpaka nirudi nyumbani tena nikanyoshe nguo.
Sijakuona bwana, bahati mbaya.
Huja niona utakuwa nimwagie maji makusudi kaka, habari yako? Kwema. Sasa Zama, kuna jambo
Sitaki mikopo.
nisikilize basi, umenisikiliza?
Umeniponza mpaka TV yangu imeuzwa, sitaki.
Sasa hivi sijaja na mkopo. Sasa hivi nimekuja na dili linaloeleweka.
Dili gani? Mimi siku hizi sikopi mwenzie, nimeacha mikopo kabisa, sikopi.
Hawa sio watu wa mikopo, nisikilize. Hii kampuni tofauti na kausha damu. Hawa wanaitwa Amo Foundation. Sema Amo Foundation.
Amo Foundation.
Hiyo. Au ni watu ambao wanakopesha wajasiriamali wadogo wadogo. Kama kijana unataka bodaboda, wanakukopesha. Kama mama hapo si unasema mimi naweza kufanya kitu fulani, wanakukopesha. Ila sasa mimi si ndo nawaelewa wale. Kwa ili wewe uende pale ukakopeshwa, hawana riba. Wewe unatoa mimi. Alafu riba hamna.
Riba ipo kweli?
Yaani hapo unanigia mimi. Yaani umeona kama wewe si wa kwangu 50,000.
Ndio.
Basi mwingine hapo nafanya mpaka laki.
Shemeji, samahani kwa kuingilia mazungumzo. Huyu nani kwani?
Huyu anapitishaga vyombo hapa, tunachukua chukua.
Ila kuna kampuni inaitwa Amo Foundation, hao wanakopesha kwa bei rahisi. Na hilo dili nalijua mimi peke yangu Dar es Salaam hii. Kuna mama mmoja anaitwa Amina Bu.
Wewe. Naongea na yule pale, siongee na wewe.
Basi shem, na nyinyi wanaume nao watu wa kureact. Basi hapa ushaona wivu. Huyu mkopesha vyombo tu, ana chochote hata usimuone wivu shemeji yangu.
Sasa shemeji, kama mkopesha vyombo mbona anakuongopea? Kama yeye anakopesha vyombo? Shemeji, mtakuja kuingizwa chaka kwa vitu vingine ambavyo ni vya ajabu na havina msingi. Huyu anakuongopea hapa. Hiyo Amo Foundation haihusiki na mikopo. Kwa sababu mimi, wewe unamjua yule mama Asumani ambaye alikuwa ni mke wa mdogo wangu mimi. Alivyofariki tu mdogo wangu mimi, yeye alipitia kuna maisha magumu kipindi hicho mimi nilikuwa sipo, nimeenda kwenye kazi zangu. Nilikuwa niko Kongo. Tuko tunapambana huko kwenye vita. Kwa hiyo wale Amo Foundation walienda wakajilizisha kutokana na hali yake, kwa sababu wanasaidia wamama wenye matatizo magumu, wanasaidia vijana kuwapa bodaboda, wanaweza wakawapa labda cherehani, na wanasaidia pia wanafunzi kuwakamilishia ndoto zao za masomo.
Yaani wewe unakuwa kama wanarudisha kwa jamii.
Wewe sasa, wewe ulivyonielewa mimi au ulivyokuwa umeeleweshwa wewe?
Alivyokuelewa, nilivyo. Yaani wewe ulivyoongea ndio kaongea sawa. Yaani wanatoa kwa jamii. Ni watu ambao wako kwa ajili ya jamii.
Kumbe.
Na ni bure. Yaani ukiwa na uhitaji bure. Kwa ajili ya jamii tu.
Muuza vyombo. Muuza vyombo.